Aisee, mambo vipi?
Safi kamanda.
Kwema.
Kwema kabisa.
Unaitwa nani?
Naitwa Msafiri Samson Chipewe Masimba.
Unajishughulisha na nini?
Najishughulisha na ng'ombe, kwa jina lingine walonijua kabisa 88 mnadani hapo, naitwa mzee wa makomeleano.
Makomeleano manake nini?
Makomeleano yani ni mtu ambaye mpambanaji.
Ah, mpambanaji.
Ni mpambanaji.
Ah, kwamba wewe unahusika na masuala ya ng'ombe au uuzaji au nini?
Uuzaji yani ni garagaja, nanunua, anaweza kaja tajiri akanipa hela nikanunua ng'ombe.
Ndio.
Nikauza au nikamuuzia yeye. Nikapata faida hata kidogo, hata shilingi 10,000 nalizika nayo, shilingi 20,000 nalizika nayo.
Ni miaka mingapi sasa hizi tangu umeanza hiyo biashara?
Mpaka sasa hivi tangu 2007.
2007 mpaka sasa hizi ni miaka mingapi?
Hapo tunapiga kadiri kama kwenye miaka 20 na Niko kwenye game hilo hilo na sijatoka.
Na upo kwenye game hii? Ah, okay. Changamoto gani ambayo ushawahi kukutana nayo kwenye kazi yako tangu umeanza 2007 mpaka sasa hizi 2025?
Kuna changamoto ambazo nilizipata ni kubwa sana katika maisha haya, sitokuja kusahau, kwa sababu nakumbuka mwaka 2016.
Ndio.
Nilipata janga kwenye hii biashara.
Ndio.
Mfanyabiashara mwenzangu ambaye siwezi kumtaja jina kaja kunichomekea kana kwamba mimi ni mwizi, nimenunua ng'ombe ya wizi, nikaja nikakamatwa.
Kweli.
2016.
Ilikuwaje kwaje hiyo?
Hiyo bwana, mimi nilinunua ng'ombe kwa mzee mmoja wa Kimang'ati. Nikadamka asubuhi niende nikazitoe zile ng'ombe, nikakutana na watu wameibiwa ng'ombe kutoka Kinguluwira. Sawa, eh? Wakaja wakaning'ang'ania mimi kana kwamba nimeiba ng'ombe wakati sio mwizi, na nienda kufata mali yangu. Hawajanikuta na ng'ombe, hawajanikuta na kitu chochote. Kabidi nivumilie tu. Niende nao jinsi wanavyotaka wao, maana walikuwa na mapanga, wengine wana visu namna gani, kabidi niwe mpole. Wanipeleke kituoni. Nikaenda kweli kituoni, kwenda kituoni nimekaa, mjomba wangu akaja kaniwekea zamana.
Ndio.
Nikatoka nje, kutoka nje tukaanza kesi na yule mzee. Ananing'ang'ania mimi ndo mwizi. Mwisho wa siku kaja kanifunga yule mzee. Kunifunga, nikaja nikatoboa namba yangu, nikamaliza, nikarudi kama kawaida kwenye game langu la ng'ombe, sijakata tamaa.
Walikufunga miezi mingapi?
Walinifunga miaka 5, rufaa ikaja nikakata kama nikakaa miaka 2.5.
Miaka 2.5 baada ya miaka 5.
Baada ya miaka 5 walinionea huruma kwa sababu si unajua magereza ati punguzo.
Ah, okay.
Wakapunguza na wao pale wakasema ngoja tumpunguzie kidogo. Wakanipunguzia.
Sasa baada ya kutoka biashara yako sasa ulishayumba hapo, yani kwa sababu hiyo miaka 2.5 hiyo.
Niliumba kwanza kwenye kesi yenyewe niliumba, nimeuza mpaka viwanja nilikuwa navyo, nilikuwa na ng'ombe, nilikuwa na hela, nilikuwa natembea na hela mfukoni. Timbalende zote zimejaa hela. Sawa, watu walikuwa wananiheshimu, lakini kwa sasa hivi ukiangalia mpaka watoto wadogo wanakutukana. Nikakuta mwanamke keshaolewa na mwanaume mwingine, naenda pale kanukani kambwa, kwa sababu ukishakuwa huna hela tena, unajua.
Kweli.
Ukishakuwa huna hela huna maana.
Una maana kweli.
Na unaweza kuwa mpambanaji lakini kama hela huna wanakuona fala.
Kwa hiyo baadaye hajagundua kwamba wewe sio mwizi.
Baadaye wakaja kugundua mimi sio mwizi na watu wengi wakajua yule alifungwa kwa kusingiziwa. Basi ikawa ndo hivyo, nikamwachia Mungu tu, yote ni ya kumwachia Mungu yalokukuta, maana ni matatizo.
Kwa safari ya utafutaji ilikuwaje tena baada ya kufungwa ile kurudi, ushapoteza vitu vingi, ilikuwaje kuwaje sasa mpaka ukarudi tena kwenye nani game?
Safari yangu ya utafutaji nikaendelea vile vile, sijakata tamaa kwenye lile game, maana ile biashara mimi nimeanza bado mdogo sana.
Ndio.
Nilikuwa naenda na babangu minadani. Tuna baskeli ile inaitwa Anita. Yeye ndo alonifundisha hii biashara.
Sasa hizi yuko wapi?
Yuko Dodoma. Yupo kabisa.
Yupo kabisa.
Yupo kabisa, hana shida. Katulia tu. Ila na mimi na survive kwa sababu siwezi kumsikiliza mtu ambaye tayari kesha kuacha. Yani ina maana kakuacha, ina maana umeshaachishwa ziwa. Kwa hiyo biashara nimefundishwa, ina maana kile ndo kipaji ambacho nimepewa.
Kwa mzee ana mifugo kibao.
Mzee mifugo sasa hivi hana.
Hana.
Hana mifugo sasa hivi. Tupo tu tunahangaika hivyo hivyo. Shida ndogo ndogo ndo iko hivyo, tunasaidiana.
Ah, okay.
Kwa hiyo ndo iko hivyo, vijana watu wana roho mbaya. Ukimfanyia mtu jambo anakuwa hakuelewi.
Ukimfanyia mtu uzuri, mtu hakuelewi. Ukishapata hela hata wale marafiki wote mnakuwa maadui. Umeona bwana? Kama kuna jamaa wangu mmoja nishakaa naye. Huyo ni Msukuma huyo, siwezi kumtaja jina. Nilishakaa naye, alikuwa ana hela naye vile vile. Tumepambana naye, tumefikia stage, kanunua kiwanja, kajenga nyumba, ana mifugo.
Hiyo kipindi kabla hujaingia hujafungwa au baada?
Hiyo nilishatoka jela.
Ushatoka jela.
Alikuwa anakuja sometime tunasaidiana, namsaidia mawazo mengi, namsaidia. Bwana 1 2 3. Tunaongea tu vizuri, tunaishi vizuri kama kawaida. Lakini mwenzangu kuna demu nilikuwa natembea naye na yeye akaanza kutembea naye, nikaona sasa huyu sio rafiki mzuri, huyu ni mnafiki. Kwa sababu haiwezekani atembee na shemeji yake. Afu mimi mwenyewe je, nikitembea na mke wake nyumbani ambaye ni mke wake umefunga ndoa, atanichukuliaje? Si atakuja kuniua na watu. Nikaona tu haina shida, huyu jamaa ni mtata tayari, kwa sababu hela mtu akipata anabadilika. Akishapata hela mtu anabadilika na kuwa mbogo. Anakudharau wewe ambaye huna hela. Umeona bwana?
Ndiyo.
Sasa sio vizuri vijana tukipata hela tubadilike, pende marafiki zako. Na sisi wanaume ndo wachimba kaburi. Mwanamke ni mtu wa kazi ya kulia tu, hana kazi ingine zaidi ya kulia basi. Mwanamke hakuna siku nishawahi kuona mimi tangu nizaliwe sijawahi kuona mwanamke achimbe kaburi.
Hivi huwa ni kwa nini?
Hawawezi, kazi ni ngumu ile. Afu na ni kazi ambayo nguvu hawana. Ni wadhaifu kwetu sisi.
Ila kuna wanawake wanagonga kokoto, kokoto ni ngumu zile, lakini kwa nini sasa kwenye swala la kaburi huwa achimbi?
Kokoto sasa, kokoto si anashika tu nyundo, sio kushika koleo aje amzike mtu hawezi, na kushika maiti hawezi kuibebelea ile. Hawezi kubeba. Umeona? Yaani kokoto ni kitu kingine, kwa sababu kokoto sinagongwa tu kawaida.
Kuna watu wanataka waingie kwenye game ya hiyo biashara ambayo unaifanya ya kuuza ng'ombe na unawaambia nini?
Kwa mimi nawaambia tu, lazima niwaambie ukweli. Hii biashara inahitaji uvumilivu.
Ndio.
Na biashara ambayo inahitaji uwe na moyo. Kwa sababu unaweza kununua ng'ombe ya milioni, mtu anakuja nakupa 900,000, 800,000. Kwa hiyo unatakiwa uwe na moyo. Ukiwa na pressure huiwezi.
Inabidi uwe na mtaji pia.
Na inabidi uwe na mtaji
wa kutosha. Kama shilingi ngapi ya kuanzia?
Kuanzia tu hata ukiwa na milioni 2 sio mbaya ya kuanzia. Unaweza ukanunua ng'ombe zako 2 ukazituliza pale, ukaangalia je inakukata au inakulipa, kwa sababu ile ni biashara ambayo ni ya kubahatisha, sio kama una uhakika. Sawa eh?
Ndio.
Kwa hiyo ndio iko hivyo.
Bwana, nashukuru sana.